Hii anasema MZULA na KAPELO ni halali kuvaa kwa Muislamu by Salum Udongo wa Mbezi.
Hii ina utata katika mambo ya fiqhi. Sasa inategemea na miendeo ya fiqhi na pia dharura zake. Kwa mfano, wapo wanaovaa kama sehemu yao ya kazi, kwa mfano maaskari au wale watu wanaofanya kazi kwenye majua jua kali, mabwana shamba na nini, wao hiyo ni vivazi vya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo
Au hata hawa nani, maana huyu wale wa Mgundi Baisa anapiga sana bati, wanagonga bati kimya kimya, jua la kuwa kali ile nani.
kimya kimya jua linakuwa kali. Kwa hiyo ukivaa kwa sababu ya shughuli zako maalum haina ubaya, ila kama ni mapambo, basi yapo mapambo mengine ya Kiislamu mazuri zaidi, ingawa haya hayajasemwa moja kwa moja kwamba ni haramu, lakini ni mambo fulani yasiyopendeza sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman tashabaha qaumin fahuwa minhum, mtu ambaye anajifananisha na watu fulani anakuwa miongoni mwao.
Naam.
Sasa kapelo, labda kuna watu fulani wanavaa ambao hawana tabia nzuri, au minyoo fulani, sijui panki kiduku na nini, watu wanaonyoa hawana sifa nzuri. Kwa hiyo kwa nini wewe, kwa nini upende? Kwa nini usivae tu kofia za kawaida za Kiislamu? Kwa hiyo nadhani ingawa si haramu, lakini kwa Muislamu haipendezi sana.